Kama hatujui Kongo juu sio amekuaje. Wewe mtu una pointi 9, kutuachia hata moja. Maana nitaongea naye baadaye, tutamalizana naye tu.
Pengine sasa hivi kitu cha kwanza cha kukifanya ni kurudisha hamasa na utimamu kwa mashabiki kuelekea katika hiyo michezo miwili ambayo wewe unaisemea kwamba tiketi yetu ipo kwa Guinea pamoja na Ethiopia.
Moja.
Nini hasa kuhakikisha kwamba mashabiki wanaamanika?
Cha kufanyika namba moja leo, tupunguze uchambuzi. Namba moja, tupunguze uchambuzi, tupunguze kunyosheana vidole. Ili tuondoke hapa tukiwapa nguvu wachezaji kwamba bana, leo mmefungwa na timu bora. Kajipangeni mfunge hawa wawili basi. Tukianza leo kunyosheana vidole, wewe hujui, sijui ukafanyaje huyu, tutafeli. Tukubali kwamba safari bado haijaisha. Kuna point 6 ziko mbele ambazo sisi tukizipata tumequalify.
Umeridhika kilichotokea leo?
Ndugu yangu, sio nikuelezeje? Nimekwambia maji ya leo haya sio. Hili chaka la Kongo sio chaka zuri. Hii ni timu bora kwenye kundi letu, ndio maana imefunga kila mtu kwenye kundi. Kwa hiyo tukubali kwenye ukweli, tuseme ukweli, Kongo sio timu ya kawaida, ni timu nzuri. Na ndio maana imeweza kuwafunga wote kwenye kundi letu. Kwa hiyo tukishakubali hilo, umeongezeka. Tukishakubali hilo, maana yake tunakubali kwenda kwenye kufesi ukweli wa pili. Ukweli wa pili ni pointi 6. Sisi leo mnaonekana tuna wabovu. Tumemfunga, ukimpata aliyekuwa juu zaidi yako anakufunga. Ndio mpira.
La AFCON linafungwa leo.
Leo ndo tunaaga.
Ile furaha ambayo ulikuwa unaizungumzia.
Leo kama taifa ndo tunaagana. Tunafunga shati hapa. Tumekuja na tunaondoka. Tukifika nje ya lile geti, tukitoka kule nje.
Maamuzi.
Leo watakotoka na simanzi, lakini furaha. Naulizia yule tarehe supu. Swali lako vizuri wewe kwa sauti hapa. Njoo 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 njoo. Unasemaje?
Nakuja kuuliza hivi.
Sikia maswali watu wa maana, watu wenye confidence yao.
Nakuja huku samani tuonane jamani.
Njoo ulize swali.
Hey, samani naomba niulize kidogo. Maki Alikamwe wewe ndo nakupa habari.
Uliza. Hawa waandishi hawana maswali.
Hawana maswali, wanauliza oh, Shabalala kachoka, oh, Faisal kachoka. Sasa mimi bwana nakupa pole kwa tulivyopoteza mechi ya leo.
Sasa pole usinipe mimi, pole ya wote.
Uliza swali.
Wewe uliza swali.
Sote sina wewe si Mtanzania.
Uliza swali babu. Uliza twende swali.
Swali langu bwana liko hivi, tarehe 20 kuna supu?
Safi sana. Jumapili maana yake.
Manake unauliza taarabu Pemba.
Makofi kwa swali zuri kabisa. Swali zuri kabisa kauli. Jumapili kuna supu?
Hiyo supu inahusiana na nini?
Sasa hiyo haikuhusu.
Sasa wewe na kachekwa, wakuelewa shaelewa. Yaani maana yake unauliza chooni kuna nuka nini? Kashachekwa eh? Endelea, mpe kicheko.
Bwana Pablo, niwaambie ndugu zanguni 19 tuisupport timu.
Jibu swali langu.
Tutapata matokeo mazuri inshallah, tutakunywa supu Jumapili. Msio na wasiwasi.
Hapo basi mimi roho yangu imeridhika.
Msio na. Nyie cha muhimu.
Mimi si mwananyuki.
Basi njoni tuisupport timu Jumamosi, ijaliwa tukishinda tutakunywa supu, wala msio na wasiwasi.
Mwananyuki. Inshallah mimi nimeridhika kwa kweli.
Inshallah.
Ubarikiwe kwa majibu yako.
Amina, amina, amina.